Nasimama kama brother, tunaishi kama familia, siishi kama wao wanavyoishi. Kwa hiyo kikubwa, usipende kumtukana mtu ama kumsema mtu pasipo kujua la kwako likoje, sababu ana albamu, hakuna mtu anamjua Mama Levo sehemu yoyote. Hata tuseme tumtoe hapa tumpeke Morogoro akapige show, hakuna anayemjua. Ndio naambiaga kila siku, kuna watu wanapiga kelele tu ili mradi aende kwa bosi wake yeye apate hela kula ama aishi. Mtu kama mimi lisukuma moja tulishamba toka Mwanza, linajiamini maisha yake tokea mimi naanza mziki, mimi nipo hivi hivi, yani sinaga kona. Yaani wewe utaniangalia, si utasema H vipi, wote niona kila siku, utaendelea kuniona kila siku, sababu mimi najiamini na nafanya kitu kwa sababu najua nini nafanya. Sababu mimi nilimuona Harmonize mapema kwamba huyu bwana ana kitu na Harmonize atawasumbua sana kwa sababu anajua anachokifanya. Sasa mtu kama yule ukimuongelea, unamuongelea katika engo gani? Kwa sababu sio mwanamuziki. Hata nyinyi tu niwaulize, ni nani anaujua wimbo wa Mama Levo kabla hajaenda kuwa chao? Ana wimbo gani? Aliimba.
Okay, ukisema Mama Levo na unamaanisha Baba Levo, sio?
Mimi simjui, mimi namjua Mama Levo.
Okay.
Na pia H Baba, juzi kati ulitoa list ya nyimbo ambazo nzuri na wasanii ambao ni wazuri kwa mwaka 2021, na ukasema kwamba Harmonize ndio msanii bora mwaka 2021.
Yeah.
Ulitoa vigezo gani ambavyo wewe ulizingatia mpaka ukasema kwamba Harmonize ndio msanii bora kwa mwaka 2021?
Yeah, unajua kila kitu kipo wazi. Unajua tusifichane, ushaelewa? Harmonize ndiyo mwanamuziki bora 2021, tusidanganyane, tuache kona, tuache maneno. Unajua kuna kitu kilitengenezwa, wakawa wanatengeneza kitu ili Harmonize asipewe heshima yake. Harmonize anatakiwa apewe heshima yake kwa kile alichokifanya, kwa sababu ndiyo mwanamuziki ambaye katoa albamu ambayo ina nyimbo 20 na ametoa nyimbo zaidi ya 20 na nyimbo zote zimefanya vizuri, na hakuwadanganya mashabiki, kawaambia mwaka huu naachia albamu, kaachia. Kuna msanii alisema mwaka huu anaachia albamu, kakimbia baada ya kuona albamu ya Harmonize.
Msanii gani?
Anajijua yeye mwenyewe kwa sababu kaogopa moto. Harmonize ndio mwanamuziki wa kwanza kufanya ziara kubwa nchini Marekani, tour ya miezi mitatu. Hakuna msanii yote alishawahi kufanya hivi kutoka hapa Tanzania, hakuna. Hata ndugu yenu aliishia mwezi mmoja. Kwa kuna vitu viko wazi. Ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi kila kona anazungumziwa, ndio mwanamuziki anaye trend. Kwanza mahusiano yake tu, ana mtoto mkali. Sasa utalinganisha nini? Unajua kuna kitu kinaendana mpaka mahusiano yako. Mtoto Brianna sio mchezo. Kwa hiyo jumlisha na yeye anachokifanya yuko sawa. Kwa hiyo mwaka huu amuache. Ni mwaka wa Harmonize, wamuache. Ngoma kutoa hit song 10, 13, 14 na attitude ndani. Shika break wewe. Nani uanze kuongea? Utaongea habari za mtu katoa ngoma 2 3. Si sawa, tumpe heshima yake Harmonize. Tumpe heshima yake. Yes.
Lakini pia Baba, tunajua katika sasa hivi muziki sasa hivi ni muziki wa kikundi, na tunakuona wewe Mwijaku kuwa ni mmoja ya mtu ambaye mlikuwa mkisapotiana kwa upande wa Harmonize Jeshi, lakini kwa sasa tunamwona Mwijaku ameingia upande wa pili na amepewa ubalozi wa mtu mzima Diamond wa Wasafi Bet.
Baba. Yeah.
Je, wewe kama ukiwa na mtu wa karibu wa Mwijaku unalizungumziaje hili?
Mimi sidili na kamari kwanza. Cha kwanza sidili na kamari. Hao mambo ya betting washanifuata wengi sana. Mimi na kamari mbali, mimi naitwa Hamis, sio H Baba, naitwa Hamis. Ni mtoto wa Kiislamu. Mimi na kamari mbali. Kwa yeye kama aliamua kwenda ni yeye, yeye sio H Baba. Mimi H Baba nimesimama na Harmonize. Sijawahi kuyumba. Ndio maana Wasukuma unaambua siku zote hatunaga kona kona, tumenyooka kama rula. Na hatuna mambo mengi. Tuna mengi kwa sababu ya kujiamini kile tunachokifanya. Hatuna roho mbaya. Tuna roho nzuri kwa sababu tunapenda kugawana kile tulichonacho ama kugawana maskini na watu wengine. Kwa hiyo ndugu yangu kwenda ni yeye, sio H Baba, ni yeye kaenda, kwa hiyo sio mimi.
Lakini pia unaionaje? Je, haitakuwa na madhara yoyote yale kwa upande wa Konde Boy?
Haiwezi kuwa na madhara kwa sababu yeye ni ndugu yetu, na hii ndio Konde Gang for everybody worldwide hivyo.
Baba Levo akasema mkibisha.
Baba, sio tukibisha, nisikilize mimi. Yule anataka kula, mimi sina shida na kula. Yule anasifia yale, mimi sisifii kula. Yule Mama Levo akili zake haziko sawa. Nyie hamjui. Huyu alikuwa msemaji wa Harmonize. Leo kahamia kule. Unakumbuka kesi ya Mama Levo na Nasibu? Unaikumbuka? Ndio mtu wa kwanza kwenda kushtaki kesi ya Nasibu kwamba amemwibia wimbo. Ndio.
Mtu wa kwanza alilalamika, ndio mtu wa kwanza alipiga kelele nyingi sana, Nasibu huwezi kunibia mimi wimbo, kanibia wimbo mimi na Dayna Nyange, kelele zikawa nyingi. Simba tulikaa kimya. Mimi ndo nikaambia tuondolee makelele yako. Mwache Nasibu afanye mziki wake aende. Mimi nilipochukua wimbo wangu mlisema mimi na matatizo, sawa, nimekausha. Wewe umetokea wapi tena? Alalamika kwenye vyombo vya habari, akaenda mpaka njia ambazo sio sahihi. Mpaka kwa waganga alienda. Nimejua wimbo wangu na Nasibu, kanibia wimbo wangu, sasa kukubali. Yeye mimi nakwambia naenda Kigoma. Kitufanya nini? Eti huyo aliyechimba mkwala, aliyemfanyia mabaya Nasibu, leo ndio yuko chini ya Nasibu. Alafu leo hata nakwambia huyu mtu ni mzuri, na kati yeye alivyoibiwa wimbo, achana mimi nilivyochukuliwa nataka kulewa. Yeye alivyoibiwa wimbo alilalamika kuliko dunia. Piga kelele zote ambazo hazijawahi kutokea. Naenda na Kigoma mimi hata nijua nani? Nikamwambia wewe, mimi binafsi nimwambia hata uende Kigoma mzee baba. Huu ni muda wake na ni wakati wake. Muache aendelee, muache. Leo ule pale, eti yeye ndo mpiga kelele tena pale. Ujiulize wewe. Sasa leo ukija kuzungumzia habari eti yeye anasema kuhusu Rolls Royce, mzee baba, mimi magari nachezea kila siku. Maskini jeuri ndio mimi. Sina hela, sina kitu, lakini unidanganye kuhusu gari. Kwani lini umesikia Harmonize ana beef nao? Yeye alitamka ukweli wake kwamba niliyoyapitia, msinijaji hivi, niliyoyapitia ni haya na haya na haya. Hana tatizo na mtu yoyote, ndio maana hata ile tattoo anao mpaka leo. Ni heshima. Wewe unataka nini kingine heshima zaidi ya tattoo? Kama mtu kaamua kuchafua mwili wake ameweka picha yako wewe, unataka nini kingine? Hiyo ni heshima. Kwa sababu kuna watu hawezi hata kuweka hata alama ya doa tu kukuwekea heshima yako hata hapa hawezi. Sasa mtu kajichora mkono mzima. Kwa hiyo ikitokea wakialikwa, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wafike, wafanye tamasha. Hakuna bifu sisi huko, hakuna tatizo. Tatizo ni wao na hao watu wasemaji wao ndio wanamdanganya Nasibu. Mimi naongea kila siku. Alionao wale ndio wanamdanganya Nasibu. Kwa nini mimi niwaulize ndugu zangu? Wakati Nasibu anafanya vizuri, machawa walikuwa wapi? Kipindi Nasibu anachukua zile tuzo, machawa walikuwa wapi? Si hawakuwepo? Sasa leo naweka sasa machawa ili iweje? Chawa anayeropoka vitu ambavyo hata havieleweki, anakurupuka tu. Mwingine kanunuliwa gari yule sijui dalali wa TV yule sasa wa Kariakoo yule haeleweki yani.
Mzee Issa Azam.
Simjui mimi. Mimi ninachojua ni dalali wa TV Kariakoo. Nikuulize, yeye anaimba muziki?
Lakini shabiki mwenzako wa Simba
Twende taratibu. Sio shabiki wa Simba. Anaitwa nani?
Issa Azam mnyama
Aende Azam kule. Aende Azam kama alifukuzwa kule kwa unafiki wake, huku asije, huku awaache watu wenye mapenzi yao. Alijiita mwenyewe. Afanye shughuli yake. Nikuulize, yeye anaimba muziki?
ni shabiki wa music,
Anaimba muziki, wewe nijibu, anaimba muziki?
shabiki wa muziki.
Sawa. Sasa unapoona wasanii kwa wasanii wanajibishana, wewe hayakuhusu. Sababu sio mwanamuziki. Tafuta mashabiki wenzio jibishana nao. Umenisoma? Huimbi muziki, hujui muziki. Unaenda kugombana na wasanii wa muziki ambao wanabishana mwanamuziki kwa mwanamuziki. Wewe una akili wewe? Si hauko sawa?
Kwa namna hiyo hata Mwijaku hastahili kuwepo katika hii mimbangambanga ya muziki.
Mwijaku ni mtu wa kuongea fact. Nielewe, Mwijaku hamwataki mtu, anaongea fact kutetea sanaa yetu ya Tanzania mzee baba. Unajua nyinyi hamjaelewa, kuna watu wanatetea hii sanaa ili wengine waje wafaidike. Kuna watu wanabana hii sanaa wengine wasifaidike. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, jambo zuri na la msingi ni kwamba kila muda na wakati ni muda sahihi mzee baba. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi, unatakiwa ukubali. Wewe umeona juzi, show ya juzi umeona. Kwanza kapiga show mbili kwa wakati huu, siku hii.
Mmoja.
Anatoka hapa anaenda hapa na kote kumejaa watu na kote wanamsubiri Konde. Wewe unataka nini kingine? Muda wako haupo mzee baba. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Kingine nini? Hapo watu wakasema Konde Konde, hapo wakasema H H, yani wanamsubiri Konde Boy na H Baba. Basi niliwahi kukwambia mfalme wa Bongo Flava sasa hivi ni Harmonize na mfalme namba 2 ni H Baba.
H Baba, H Baba, H Baba.
Nikimaanisha na nina maana kubwa. 2021 Harmonize kaitendea haki.
Moja ya posti ya mkali Issa Azam aliposti Issa Azam
Ni nani kwanza?
Issa Mnyama.
Taja dalali wa TV Kariakoo na friji. Taja dalali, mimi simjui. Shabiki wa nini?
shabiki wa muziki wa
Hatunaga shabiki sisi kwenye muziki. Tuna wafuatiliaji wa muziki, hatuna shabiki wa muziki. Shabiki ni wa mpira.
kama wakina Mwijaku.
Muziki ni mfuatiliaji wa muziki. Elewa Kiswahili fasaha. Shabiki ni wa mpira.
H Baba.
Muziki kuna mfuatiliaji wa muziki.
Okay.
Yule dalali bana, mimi sasa namzungumzia dalali.
Bwana H Baba, mimi natamani swali la mwisho nikuulize. Album zishatoka nyingi sana, lakini album ambazo sasa hivi zinafuatiliwa sana ni pamoja na High School na Only One King ya Alikiba. Kwa upande wako unadhani ni album gani ambayo imebamiza zaidi sana kwenye upande huu wa Disemba.
Hiyo ni kazi ya wafuatiliaji.
Wewe miongoni mwa wadau wa muziki na msanii.
Albamu ya Harmonize ni albamu bora, albamu ya Alikiba ni albamu bora, zote ni nzuri. Ila kuna mwingine akitoa hapo albamu yake ni mbovu. Mbovu, ndio maana anaogopa hata kutoa. Atoe sasa hivi, sasa itangaza huu mwezi umeisha, mwambie atoe. Wananisaka, wanataka kuniteka, wanataka kunifanyia vitu vibaya, kwa hiyo wanatafuta ninapokaa. Mzee baba, hii ni shilingi ngapi? Hii ni shilingi ngapi?
Bunda.
Hii ni shilingi ngapi? Bunda. Sasa mimi nashindwa kukaa wapi? Mimi naishi Dar. Mimi sinakaa Mwanza. Sasa unataka kujua ninapokaa Dar ili iweje? Mnanivizia kunikaba? Labda ndo sababu, labda ndo shida yake, kwa sababu mimi mbona sijauliza yeye anaishi wapi? Kuishi mzee baba, mimi ni maamuzi yangu. Mimi nakaa Mwanza, nimeenda kuwekeza nyumbani kwetu. Dar nikija mimi nakuja kama mgeni. Kwa hiyo mgeni akija tunamuuliza anakaa wapi? Yeye akisafiri kaenda Kigoma, kwa nini anafikia hoteli? Na ni kwao. Mimi kisafiri nikienda Mwanza nafikia nyumbani kwangu. Yaani niliyeisha ama da, siishi da, niko Mwanza. Niulize Mwanza nakaa wapi? Sasa unaniuliza da? Unaniulizaje kuhusu da? Kwa sababu mimi ninachomshukuru Mungu, da niliacha nimejenga. Nasubiri kodi yangu. Yeye awaambie kajenga wapi? Kwa viwanja vya bure kule.
Kiwanja Kigamboni na Diamond Platnumz.
Asante sana kapewa. Asante sana kapewa, mwanaume apewi. Umeongea point sana. Yaani nikwambie kitu kimoja. Hizo habari za Mama Levo. Mimi kwangu napokuambia mimi akija Konde Boy Jeshi hapa biashara imeisha. Mimi sitaki yani rekodi ambazo hazina maana kwako. Zinakusaidia nini? Rekodi ni faida. Zimemsaidia nini? Kwenda kupanga nyumba? Zinampandisha kwenye nini? Msanii wa kwanza kutoka Afrika mwenye mafanikio ana followers 280,000. Msanii wa kwanza Afrika, msanii wa kwanza tajiri mwenye pesa mpaka ajielewi, ajue hata niziweke wapi. Ana followers 280,000. Kamtafuta Youssou N'Dour. Sasa kwa hiyo sasa hivi eti kwamba unasema eti una followers milioni 10 unahisi kwamba wewe ndo nani? Mzee baba, achana na hivyo vitu. Rekodi fake fake hatuhitaji sisi. Rekodi za kusaidia nini? Rekodi nyumba ya kupanga. Weka rekodi, shusha chuma, watu waone. Weka rekodi, shusha mjengo, watu waone. Sasa unakaa nyumba ya kupanga utaambia rekodi gani? Za kuongeza masifuri huko juu.